Mikusanyiko ya watu iliendelea kwa usiku wa tatu wa maandamano katika eneo la Brooklyn Center baada ya polisi kumpiga risasi na kumuua mwanamume mweusi aliposimamishwa akiwa ndani ya gari yake. Afisa huyo alijiuzulu na pia mkuu wa polisi wa eneo hilo huko Minneapolis alijiuzulu. Meya Mike Elliott anasema ana matumaini kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza ghadhabu baada ya maandamano ya siku mbili usiku na vurugu. Hata hivyo, Elliott pia anasema hajamwambia wala kukubali kujiuzulu kwa afisa Kim Potter. Bado haiko bayana hatua hiyo itakuwa na matokeo gani. Wakati wa kumkumbuka Daunte Wright, kaka yake alihoji maelezo ya Gannon kwamba tukio hilo lilikuwa ni ajali.
My brother lost his life because they.
Ndugu yangu amepoteza maisha kwa sababu wanapenda kufyatua risasi. Unaofahamu upande wako wa kushoto na wa kulia, unafahamu tofauti ya plastiki na chuma. Sote tunafahamu hilo. Tunafahamu tofauti kati ya usiku na mchana.
Waendesha mashtaka huenda wakaamua hivi leo Jumatano iwapo kuwasilisha mashtaka yoyote ya tukio hilo la kupigwa risasi Daunte Wright mwenye umri wa miaka 20, Mmarekani mweusi, wakati aliposimamishwa akiwa ndani ya gari yake. Daunte Wright alipigwa risasi huko Brooklyn Center siku ya Jumapili wakati eneo la Minneapolis tayari likikabiliana na kesi inayomhusu afisa polisi wa zamani kwa kifo cha George Floyd. Mkuu wa polisi alisema aliamini kuwa Potter kwa makosa alichukua bunduki na kumpiga nayo Wright badala ya kutumia teza yake. Wakili wa familia ya Wright, Ben Crump, amesema polisi wangeweza kumpa ticket Wright katika eneo la tukio.
You know the gun is black. You know the taser's gonna have some reflective color.
Unajua kuwa bunduki ni nyeusi, unafahamu kuwa teza inakuwa na rangi tofauti inayoonekana wazi, na hilo halikubaliki kusema amekosea. Walimsimamisha kwa makusudi, walikuwa na azma ya kutumia nguvu kupita kiasi. Wangeweza kumpa tiketi peke yake. Ndivyo wanavyofanya wanapomsimamisha mtu kwa kosa la barabarani. Inanikumbusha tukio la George Floyd. Ilikuwa ni kosa dogo, wangeweza kumpa tiketi kwa hilo, lakini inapokuwa ni watu weusi nchini Marekani, basi wanatumia nguvu kupita kiasi na matokeo yake madhara yanakuwa makubwa sana.
Wright alikuwa na mpenzi wake wa kike Jumapili mchana wakiendesha kwenda nyumbani kwa kaka yake mkubwa pale aliposimamishwa na polisi katika viunga vya Minneapolis, gari yake ikiwa na namba za usajili ambazo zimekwisha muda wake. Polisi wamesema maafisa walifahamu kuwa alikuwa na hati ya kumkamata na walijaribu kumtia pingu alipokuwa amesimama nje ya gari yake. Khadija Riami, VOA, Washington.